Angu habarini. Sasa muda huu nipo na mmea ambao upo mbele yenu hapa, unajulikana kwa jina la mkatakesi. Huu ni mmea ambao unajulikana kwa jina la mkatakesi. Ukiangalia majani yake, maua yake, na pia ukiangalia majani yake pia ni mmea ambao huwa unasuluhisha pia shida nyingi sana, kwa sababu unapatikana kwenye maeneo pia ya nyanda za juu kusini, hasa maeneo ambayo yana joto kwa wingi. Kwa hiyo unapokutana na mmea huu, basi tambua sifa zifuatazo. Moja, ni mmea pia ambao una uwezo wa kusuluhisha ugomvi ndani ya familia. Ukitumia majani yake haya kusaga, kuchoma sehemu yako ya nyumba, basi utaondoa ugomvi ndani ya familia. Na pia ukitumia pia majani haya haya unaweza ukaua kesi, kama ni ile kesi ya kusingiziwa, sio kesi halali, kesi ile ya kusingiziwa. Kama umesingiziwa kesi, tafuta majani haya ya mkatakesi, njoo uyachume saa 1 asubuhi au saa 1 jioni, kasage. Ukishasaga tumia kuoga siku utakavyoenda kwenye kesi yako, basi haki yako stahiki utaipata. Na pia fimbo hii hapa, hii fimbo hii ya mkatakesi ni fimbo pia ambayo huwa ina uwezo wa kuonyesha vitu vya mbeleni pindi ukiwa umelala. Ukichukua kifimbo chake hiki ukatumia kuweka kwenye mto, utaona mambo ya mbeleni mabaya au mambo mabaya ambayo yanaweza yakakukumba ukayaona kupitia njozi. Na pia mizizi pia ya mkatakesi ni mizizi ambayo inaweza kaondoa shida ya maumivu chini ya kitovu. Kwa hiyo ukitumia kuchemsha mizizi ya mkatakesi, basi inaweza katibu hata pia vidonda vya tumbo, inaweza katibu pia shida ya uono hafifu wa macho, inaweza pia ikatibu shida ya maumivu au vidonda vya kwenye koo. Na pia muendelee kusubscribe channel yangu hii ya Dr. Fungilwa. Muendelee pia kushare video hizi, kwa sababu mnavyoshare na kusubscribe basi mnakuwa mnapata details zangu kila ninapozitoa. Nipo katika maeneo haya katika ziara ya siku 3 ndani ya wilaya ya Songea. Nashukuruni sana Wangoni.